Sio kwamba sakata la bandari limeibua kero mpya za muungano. Sakata la bandari limedhihirisha na likaweka uwazi namna gani katiba ya Jamhuri ya Muungano inavunjwa na Zanzibar, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya serikali inashindwa kuilinda katiba ambayo inapaswa kuilinda. Kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa sababu zifuatazo. Ukisoma nyongeza ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya mambo ya muungano ni bandari. Ibara ya 200 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania inasema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na mamlaka ya kuendesha na kusimamia mambo yote ambayo siyo ya muungano.
Ndio,
Hilo ni jambo. Lakini jambo la tatu, tuna sheria ya usimamizi wa bandari ya mwaka 2004 ambayo ilisainiwa wakati wa utawala wa awamu ya tatu, na yenyewe categorically inaunga mkono jedwali la kwanza la katiba ya Tanzania kwamba bandari zinapaswa kusimamiwa kwa sheria za muungano na zinapaswa kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii sio kero, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba waliopewa dhamana ya kuilinda katiba na kuisimamia wameshindwa kutimiza wajibu wao wa kuhakikisha katiba haivunjwi na mtu yeyote, including serikali ya mapinduzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba inasema sheria yoyote ya bunge itakayotungwa kinyume na matakwa ya katiba, hiyo sheria itakuwa ni batili kuanzia mwanzo kwa kadri ambavyo inavunja katiba. Kwa hiyo kama kuna utaratibu wowote ambao upo sasa hivi unaoziondoa bandari zote za Zanzibar katika usimamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, hizo sheria zitakuwa ni batili, hazina nguvu yoyote. Na ndio maana juzi nilisema kwamba tukiwachekea sana hawa watu wa Dubai na kampuni yao ya DP World, tukadhani kwamba Zanzibar iko salama kwenye swala hili la bandari, kesho kutwa hawa watu wanaweza wakaibuka wakasema wanataka kwenda kuwekeza Pemba, kwenye bandari za Pemba au bandari ya Zanzibar ya Unguja pale, kwa sababu ukiusoma mkataba huu tulioingia unasema ni kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Umenielewa? Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na Zanzibar. Lakini kuna lingine ambalo dada Maria watu ni muhimu sana wakafahamu. Watu wanasema katiba ya Dubai, katiba ya Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu inaruhusu Dubai ambayo ni moja ya emirate katika muungano huo iweze kuingia mikataba na nchi zingine.
ndio, ndio.
Nawapa mfano mmoja ambao ni rahisi sana. Tanzania ambayo ni muungano wa nchi mbili zilizokuwa huru, Tanganyika na Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba yetu, kuna mambo ambayo Zanzibar inapaswa kujisimamia yenyewe na serikali yake. Zanzibar kujisimamia kwenye baadhi ya mambo yake haina maana Zanzibar ni nchi. Ndio maana leo Zanzibar haiwezi ikatoka hapa ikaenda kuingia mkataba wowote na Kenya, kwa sababu Zanzibar sio nchi. Na kinachoamua entity fulani iwe nchi sio katiba ya hiyo nchi, ni sheria za kimataifa. Ndio maana unaona Zanzibar haina kiti kwenye Umoja wa Mataifa, Dubai haina kiti kwenye Umoja wa Mataifa, Abu Dhabi haina kiti kwenye Umoja wa Mataifa, kwa sababu katika vigezo vile vya kimataifa hizo entity hazija qualify kuitwa nchi. Sasa bunge limedanganywa juzi, bunge limedanganywa na mbunge mmoja hivi, akaenda akanukuu ibara ya 117 ya sheria ya ibara ya 117 ya katiba ya Umoja wa Nchi za Kiarabu, akaliambia bunge kwamba ibara hiyo inairuhusu Dubai ije Tanzania na nchi zingine duniani ikaingia mikataba. Dada Maria, nitakutumia na ninajua hiyo katiba unayo ya Umoja wa Dubai, wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Hiyo ibara ya 117 haisemi hicho kitu, wala hicho kitu hakipo kabisa, hakipo kabisa. Ina serikali yake, Zanzibar ina bunge lake, kwa maana ya baraza la wawakilishi. Zanzibar ina vikosi vyake vya usalama kama KMKM, vikosi vya volunteer na kila kitu, lakini vyote hivyo havijatosha kuifanya Zanzibar leo tunavyoongea, ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ni nchi. Na ndio maana mtu yeyote atoke hapa serikalini au wapi aniambie ni wapi Zanzibar iliwahi kwenda kuingia mkataba na nchi nyingine.
Individually iliwahi lini kwenda kufanya hivyo? Kwa hiyo huu mkataba tumepigwa, na kimsingi sio mkataba, na kama tutapata mtu ambaye ana guts kama za marehemu Rais Magufuli, huu mkataba huwezi kutekelezwa hata kesho. Angesema sio mkataba, tuendelee na biashara zetu, alafu tuwaone au Dubai watafanya nini. Lakini ukienda ukasoma ibara ya 20, ibara ndogo ya kwanza ya mkataba tulioingia, inasema hivi: ikitokea tatizo, njia ya kwanza ya kutatua tatizo hilo ni kwa njia za kistaarabu, amicable ways, kwa kutumia diplomatic channels. Dubai na Tanzania hawana diplomatic relations, kwa sababu diplomatic relations ni baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo Dubai sio Tanzania ina diplomatic relations na Umoja wa Falme za Kiarabu, na tunaye balozi wetu kule. Ubalozi wetu wa Tanzania kwenye Falme za Kiarabu upo katika mji unaitwa Abu Dhabi. Pale Dubai tuna consulate. Consulate sio ubalozi. Ni kama vile kuna nchi zingine ambazo ziko hapa Tanzania zina ofisi zao ndogo pale Zanzibar. Kwa hiyo balozi pale Zanzibar hakuifanyi Zanzibar iwe nchi. Kwa hiyo unaona hata katika eneo la kutatua migogoro huu mkataba hautekelezeki kwa maana ya hiyo ibara yao. Wanasema tupitishie taarifa za migogoro yetu na namna ya kuweza kutatua hiyo migogoro kwa njia za kidiplomasia. Huwezi kutumia njia za kidiplomasia na mtu ambaye huna mahusiano naye ya kidiplomasia. Na huu mkataba unaihusu Dubai peke yake, hauhusu zile Emirate zingine kama Sharjah, kama Abu Dhabi. Kwa hiyo ukitaka baadaye utumie hiyo structure ya kidiplomasia kwa maana ya kuihusisha United Arab Emirates kwa ujumla, hiyo nchi itakukataa, itakwambia hakuna mahala popote umesaini mkataba na sisi kuhusu jambo hili la bandari. Wewe ulisaini huu mkataba blindly na moja kati ya Emirate ambayo ni Dubai, ambayo haina sovereign status. Haina sovereign status. Kwa hiyo ukiniuliza mimi dada Maria leo bottom line kwamba Madeleka wewe unasemaje? Nitakwambia hapa hakuna mkataba, tusipotezeane muda, tuendelee na utaratibu wetu wa kawaida wa kuendesha hii bandari, na kama tuna haja ya kutaka kufanya uwekezaji kwenye bandari hiyo, tufuate utaratibu, tutafute utaratibu mwingine ulio wazi. Leo hii hamna mtu yoyote anayejua kwanza hiyo ndio.
Labda tu ya, nitaka niulize, unajua kwamba kabla ya mu mkataba wa kiserikali, yani intergovernmental agreement, kuna MOU ya Dubai Port World DPW na TPA. Hiyo lakini iko vizuri, yani hiyo kisheria iko vizuri kwamba ni mashirika haya mawili yameingia kwenye memorandum of understanding.
Hiyo kisheria pia haiko sawa sawa, kwa sababu TPA ni mali ya serikali na imeanzishwa kwa mujibu wa Tanzania.
Hoja ikoje?
Kuna utaratibu ambao umewekwa wazi kwenye sheria zetu, ni lazima ipitie kwenye mwanasheria mkuu wa serikali huko na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo TPA haiwezi tu kuinuka hapa ikaenda bila serikali kujua. Kwa hiyo kama kuna kitu kinatakiwa kufanywa kwa maslahi ya TPA, anayetakiwa kufanya ni serikali kwa niaba ya TPA na sio TPA kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hata hiyo MOU na yenyewe ni batili, hiyo MOU yenyewe ni batili. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, kwanza hata hiyo MOU ambayo ilisainiwa haijawekwa hadharani watu wakajua ilikuwa imesainiwa kuhusu kitu gani.
Kazi ipo. Ehe.
La kwanza hilo. Lakini jambo lingine ni lini tulikaa tukafanya utafiti wa kuainisha mapungufu ya kiuendeshaji katika bandari zetu, halafu tukaja na conclusion kwamba dawa ya matatizo hayo kwenye uendeshaji wa hizi bandari ni kwenda secretly kumleta Dubai ya DP World. Ndio maana tunasema hawa watu waje hadharani watoe elimu, Watanzania waelewe, na sio wao kuanza kuwaita watu wapotoshaji. Wao walipaswa waanze kutoa elimu kwanza kabla hawajafanya hiyo action walioifanya, ili Watanzania wakishazoea baada ya kuelewa hakutakuwa kuna mpotoshaji. Hivi hizi faida wanazotuambia kwamba tutazipata kwenye uendeshaji wa hiyo bandari baada ya DP World kupewa, nani anajua kwamba hizo faida kama zingelinganishwa na nchi nyingine ambayo tungeipa nafasi, faida zingekuwa ni kubwa? Wanasema wametumia njia gani ile single sourcing? Huwezi kufanya single sourcing kwenye jambo kubwa kama la bandari, na ukisha wakabidhi pale bandarini hakutakuwa tena na jeshi, Hakutakuwa kuna usalama wa taifa, hakutakuwa kuna polisi au mgambo yoyote, watakuwa ni wao. Sababu bandari ni ya kwao na tumewapa exclusive right. Usalama wa nchi utakuwa uko katika hali gani? Haya mambo sio ya kuyafanyia siasa wala sio mambo ya kuyakalia kimya. Kama wao wanaamini wana majibu sahihi, waje hapa hadharani watuambie kwamba bwana, isikilizeni hizo hofu zenu 1 2 3 4 5, lakini wasiende kujificha kwenye kigezo kwamba oh, Mbowe alisema kuna ubaguzi. Ubaguzi wa Zanzibar, amesema rais ni Mzanzibari, analeta ukabila. Hakuna kabila linaitwa Uzanzibari hapa, hakuna. Na mtu anapofanya rejea kwenye Uzanzibari afanye makosa, kwa sababu ndio asili ya Jamhuri ya Muungano kwamba tumeungana Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo kukwambia wewe unatoka Zanzibar, hilo sio tusi wala hiyo sio ubaguzi. Si ni kweli unatoka Zanzibar, niambia natoka kwa Tabora, kuna kosa gani? Na wewe unatoka Rorya ya kwenu, si ndio huko? Sasa kuna ubaguzi gani hapa? Twende kwenye hoja za msingi.
Hamna.
Utaratibu uliotumika kuichagua Emirate ya Dubai ndio wawe washirika au wawekezaji kwenye bandari yetu ni utaratibu gani huu? Mtu yeyote akiwa na mashaka kwamba kuna milungula imepita hapo, kuna rushwa imepita hapo, atakuwa anakosea. Sasa nataka niwape mfano mmoja wa wazi kabisa, waende wakajifunze huko mumu ndani.
Hapana.
Waende Zanzibar wakamuulize Rais Mwinyi Zanzibar. Juzi Rais Mwinyi alikuwa anaelezea maendeleo ambayo yamefanyika Zanzibar katika kumtafuta mwekezaji kwenye bandari ya Mangapwani. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imemtafuta mwekezaji kutoka Oman, wako kwenye mazungumzo, kuna hatua wamefikia, lakini hiyo hatua sio ya mwisho. Milango iko wazi kwa mwekezaji kutoka taifa lolote duniani aende Zanzibar kuhusu uwekezaji kwanza Afrika kwa kutoa huduma hizo za usafiri na usafirishaji. Sasa kama Zanzibar sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, licha ya kwamba inavunja katiba kwenye swala hili la bandari, kwa sababu hilo ni swala la muungano, wao wamefungua milango kwa kuwashindanisha watu wenye interest ya kuja kuwekeza kwenye eneo la bandari. Sisi kwa nini tuliamua kumfungulia mtu mmoja mlango? Lakini basi kuna minong'ono kwamba watu hawaelewi tofauti iliyopo kati ya DP World, kati ya Dubai na kati ya United Arab Emirates. Hizi ni entity tatu tofauti. Zinaingiaje kwenye huu mkataba na kusababisha sintofahamu? Kwetu sisi huu mkataba kwa upande wetu sisi Tanzania, anayetajwa hapo ni Tanzania tu peke yake, United Republic of Tanzania. Hatujachanganya changanya mambo hapo. Lakini wenzetu kuna mahala inatajwa DP World ndio atakuwa anaendesha. Kuna mahala inatajwa Dubai. Lakini tunajua Dubai peke yake haiwezi ikasimama nje ya United Arab Emirates. Kwa hiyo waje watuambie inakuwaje. Vinginevyo sisi tuendelea kulalamika tu kwa sababu hii nchi ni yetu wote. Wao wamepewa dhamana tu ya muda kuongoza, lakini sio kwamba ndio wamemilikishwa hii nchi kuwa ni ya kwao. Haiwezekani. Na juzi Halima Mdee amezungumza bungeni akasema, jamani wabunge, tusiwadharau Watanzania wanaoonyesha mashaka kwenye swala hili kwa kujiona sisi tuliomo humu ndani ya bunge tuna akili mikataba ya kimangungo hii. Huu ni mkataba wa kimangungo typically kabisa, wala huwezi kutofautisha. Labda utatofautisha tu muda ambao lakini dada Maria, mimi nikushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kujitoa kuwahamasisha Watanzania, kuwaleta pamoja, kujadili mambo ambayo yana maslahi kwa taifa.
Asante.
Usivunjike moyo, we pambana na sisi wengine tuko nyuma yako. Tutahakikisha kabisa kwamba kwa kadri ambavyo tunaweza kuungana na wewe na Watanzania wengine kutetea rasilimali zetu za nchi, tunafanya hivyo bila kumuogopa mtu mwingine yoyote yule. Huo ni wajibu wetu, kwa sababu unapoingia mkataba wa kuibinafsisha bandari au ya kusema unawekeza, unafanya sijui uwekezaji kwenye bandari katika muda ambao haujulikani, unataka kutuambia kwamba wazazi wetu walikosea sana kuviacha hivi vitu viwepo mpaka sisi tukazaliwa tukavikuta, ila sisi ndio tuna akili, tunataka tuviuze ili watoto na wajukuu zetu wakija na wenyewe wapambane kudai uhuru kama ambavyo Nyerere alidai uhuru. Kwani Nyerere alishindwa kuuza hii bandari kuweka uwekezaji ambao unawekezwa katika staili hii? Angewekeza, angefanya hivyo, lakini hakufanya kwa sababu alikuwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu namna alivyoiumba hii nchi ameweka rasilimali ambazo zitatoa faida kwa kizazi baada ya kizazi, time after time. Sisi leo tutumie kwa kadri tunavyoweza, tukimaliza tuache na wengine watakao kuja na wenyewe watumie, lakini tusitumie as if kwamba baada yetu Hakutakuwa kuna Mtanzania mwingine yoyote atakuja kuzaliwa na kuhitaji huduma za bandari, huduma za maliasili na nyinginezo ambazo ni maliasili ya nchi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo mafupi kwa sasa. Kama kutakuwa kuna swali au ufafanuzi, dada Maria bado niko hapa naendelea kusikiliza mjadala huu, na nikupongeze tena kwa mara nyingine na washiriki wote ambao wako hapa. Asante sana.
Asante sana, na nimeona kuna watu wameshaanza kuletaleta maoni huko YouTube pia, na anasema matatizo area, anasema hivi vitu vinaenda sambamba, matatizo yote Tanzania chanzo ni mikataba. Kwa hiyo nadhani kuna mambo ambayo umeyazungumza ambayo yana muhimu kubwa. Mshabaha, kuna swali kwake Peter Madeleka?
Na mimi na swali shangazi.
Haya, na wewe pia sawa.
Mimi namkumbusha tu Madeleka Mangungu alikuwa mwanaume.
Hiyo haijalishi, tunaichukulia kwa kawaida. Umesikia Madeleka?
Nimemsikia Mshabaha. Ni kweli tofauti ya Mangungo na hii mikataba ya leo ni jinsia, kati ya tofauti nyingi zilizopo, lakini maudhui yanabaki ni yale yale ya Kimangungo.
Catherine, ulikuwa na swali?
Ya, na swali kwa wakili Madeleka na kushukuru kwanza kwa hii space, lakini pia namshukuru wakili Madeleka kwa maelezo yake mazuri. Nina swali, ukiangalia kwenye katiba swala la bandari ni kati ya mambo 21 au 20 ya Muungano, lakini pia inaonekana kwamba serikali ya Zanzibar ina sheria yake ya mambo ya bandari ya mwaka 97 nadhani, lakini pia wana authority yao Zanzibar Airport Authority. Kuwa na mamlaka yao sio issue, lakini the fact that wana sheria yao ya mwaka 97, lakini pia mwaka 2004 kulikuwa na sheria ambayo ilipitishwa na bunge na ilisainiwa na Mkapa. Ngoja niiangalie, ambayo ilikuwa inaongelea habari za, ilikuwa inaitwa The Act to Establish the Port Authority and to Provide for its Function and Powers, ambayo ilikuwa ina repeal the Tanzania Harbours Authority ya mwaka 1977, na katika kifungu cha pili moja kinasema this act shall apply to seaport and inland waterways ports mainland in mainland Tanzania and Tanzania Zanzibar. Sasa ya kwao ya Zanzibar ilikuwa mwaka 97. Hii ilisainiwa na Benjamin Mkapa tarehe 8 Februari 2005, lakini bunge ilipitisha 2004. Sasa yeti kwenye katiba bandari ni swala la muungano. Hebu naomba sasa unipe clarification, maana naona hapa kuna sheria mbili ya Zanzibar, lakini kuna sheria ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema issue ya port iko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo limekaaje? Inawezaje kuwa nchi moja ina sheria mbili tofauti? Lakini sasa hivi tunaona Zanzibar wanaenda kuwa na pia na wao na bandari kubwa hiyo ya ulioitaja Mangwenini sijui, ambayo inaenda kusave, na mimi nimemsikiza Mheshimiwa Mwinyi kusave Africa, na inaenda kuwa bandari kubwa. Hapa inakuwaje? Mbona naona kuna contradiction kubwa sana, masuala ya matatizo ya muungano yataweza kuibuka na kuendelea. Nitaka tu hiyo clarification, asante.
Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tunapozungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshakubaliana kwamba hii ni nchi, ni sovereign na ina kiti katika Umoja wa Mataifa na inaendeshwa kwa mujibu wa katiba yake. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu ukienda ukasoma nyongeza ya kwanza unagundua kuna mambo ambayo yanatakiwa kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna mambo ambayo sio ya muungano yanaihusu Zanzibar peke yake. Mambo hayo yatasimamiwa na Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa ibara ya 102 ibara ndogo ya kwanza. Lakini kuna mambo ambayo sio ya muungano lakini ni yanaihusu Tanganyika. Mambo hayo yatapaswa kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina majukumu mawili. Ina jukumu la kusimamia mambo yote ambayo sio ya muungano lakini ni ya Tanganyika, alafu ina jukumu la kusimamia mambo yote ambayo ni ya muungano. Sasa fakti kwamba Bandari ni moja kati ya mambo ya muungano ambayo yanapatikana katika nyongeza ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, item 11. Bandari imetajwa pale, mambo ya bandari, posta na simu, kwamba ni mambo ya muungano. Sasa kwa kuwa Zanzibar imekwenda ikatunga sheria iliyoanzisha mamlaka ya usimamizi wa bandari za Zanzibar, sheria hiyo inakuwa imekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 102 ibara ndogo ya kwanza, haina mamlaka ya kusimamia jambo lolote ambalo linapaswa kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa effect yake ni nini ya hiyo sheria iliyotungwa Zanzibar mwaka 97 ya kuanzisha ZPC? Effect yake inapatikana katika ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema sheria yoyote itakayotungwa na mtu yoyote au na mamlaka yoyote au utaratibu wowote ambao unakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio sheria mama, hiyo sheria, huo utaratibu utakuwa ni batili. Kwa hiyo kutaka kujua kwamba mamlaka shirika la bandari la Zanzibar na sheria ya usimamizi wa bandari Zanzibar ni halali au sio halali, unakwenda kusoma ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba, ukisoma pamoja na nyongeza ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeainisha mambo yanayopaswa kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapaswa kuwa held accountable na iwaombe radhi wa Tanzania kwa kuruhusu mapato yote yanayotokana na bandari za Zanzibar kupotea na kuto kuingia katika mfuko mkuu wa serikali, hazina, kwa sababu hakuna usimamizi wowote unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye zile bandari za Zanzibar. Kwa hiyo hatujui zile pesa zinakwenda wapi na zimekuwa zikienda wapi. Hilo ni swala la pili. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabidi kuwajibishwa na kuomba radhi ni kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, kusimamia mambo yote yanayohusu muungano ikiwemo swala la bandari. Umeona? Lakini jambo la tatu ni kuhusu kwamba Zanzibar wamejitokeza hadharani wakasema kwamba bandari haiwahusu sijui na nini. Hawa hawajui katiba, na kama hawaijui katiba hawawezi kuilinda katiba. Struggle yote ya kuja kwenye madaraka, struggle yote inayofanywa na mtu yoyote au na taasisi yoyote ile kuja kwenye madaraka ya uongozi wa nchi ni kwa ajili moja tu, kuilinda katiba, kuihifadhi na kuitetea, sio kwa ajili ya kuletea watu maendeleo ya barabara au ongezeko la ajira au kitu kingine chochote ambacho kimekuwa propagated katika namna ya kisiasa. Kwa hiyo ukiweza kuilinda katiba, ukaiheshimu na kuitii, maana yake ni kwamba barabara, hospitali, maji, umeme, ajira, vyote hivyo vitapatikana. Lakini ukishindwa kuheshimu katiba, maana yake ni kwamba ndio tutakosa ajira, tutakosa maji na huduma nyingine za kijamii. Moja kati ya udhaifu unaoonekana katika usimamizi wa bandari yetu ambayo inapelekea tukatafute mwekezaji ni kushindwa kusimamia bandari za Zanzibar. Yaani kama tungeweza kutengeneza modality ambayo ina extend usimamizi wa hizo bandari za Zanzibar, pengine leo hii inefficiency tunayoiona hapa katika bandari za bara isingeonekana, kwa sababu mapato yangekuwa yameongezeka. Umeona? Na wanaotetea hili jambo waje watuambie ni katiba gani wao wanaoitumia au ni sheria gani wanaoitumia kujustify hichi ambacho kinafanyika kinyume na katiba ambao wameapa kuilinda. Na mimi nilitarajia katika watu wote ambao wanapaswa kuiheshimu na kuitii katiba angepaswa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu bila katiba hii ibara 37 ibara ndogo ya 5, Samia leo asingekuwa rais, kwa sababu hajapigiwa kura na mtu yoyote, hajafanya kampeni popote, hakuomba kwenda kuchukua fomu ili awe rais, lakini matakwa ya katiba ndio amemfanya yeye awe rais. Sasa je, ajiulize kama katiba ingezalauliwa kwa kiwango ambacho inazalauliwa kwenye masuala mengine, yeye angekuwa rais leo? Kwa hiyo kama tumeweza kuiheshimu katiba baada ya Magufuli kufariki, tukasema katiba bana inasemaje kuhusu nani anatakiwa kuwa rais? Tukasema katiba bana imesema makamu ndio anatakiwa kuwa rais. Basi tufanye hivyo hivyo kwenye masuala mengine, kwamba kama bandari ni jambo la muungano kwa mujibu wa katiba, basi tutiti bandari zote kama mambo ya muungano. Lakini kama tunasema kwamba ili tuweze kuingia katika mikataba ya kimataifa ni lazima tuingie na nchi ambazo zina uwezo kimataifa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, basi tufanye hivyo.
Lakini sio kuja kutumia propaganda za kisiasa kujibu changamoto ambazo ni za kisheria. Ukitaka ujue hadhi ya Dubai leo, hadhi ya Dubai ni jambo moja tu unafanya, unaichukua Zanzibar, unaichukua na Dubai, alafu unajiuliza hivi Zanzibar ni nchi? Kama Zanzibar ni nchi, na Dubai nayo itakuwa ni nchi. Kama Zanzibar sio nchi, na Dubai na yenyewe itakuwa sio nchi. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimejibu swali la dada Catherine, labda kama kuna lingine pia.
Kuna lingine. Kuna mtu anauliza je, vipi tukiwafungulia kesi? Je, inawezekana na kwamba wananchi tukawa tayari kuchangia? Afu naona naye Abdul Karim ana swali. Abdul Karim, uliza kabisa swali lako ili alijibu kabisa.
Shangazi, mi na swali moja tu. Of course mi fuata nachokiona kwenye hii issue na imekuwa ya muda mrefu kwa Zanzibar. Zanzibar imekuwa ikipigania utaifa wake. Kwa hiyo kuna mambo mengine ukiangalia yanachukua kama advantage ya kutaka kutafuta taifa lao. Kwa hiyo kuna namna nyingine unaweza kuona hata hii hizi hujuma zinazoendelea dhidi ya bandari yetu, na ukiangalia nature ya mkataba ambao tunauona ambao unaonekana kabisa kwamba ni mkataba ambao hauna kikomo mpaka kiama. Siku ikipigwa parapanda na ndio sisi na Dubai ndoa ya bandari itavunjika. Kwa katika mazingira ya namna hiyo unaona kama kuna janja janja fulani, lakini pia midahalo inavyozidi kwenda tunazidi kuona mambo mengi sana. Furaha yetu kwamba tunaona Watanganyika na wenyewe wameanza kuamka baada ya kuona hii sintofahamu, lakini Wazanzibari tujue kabisa kwamba wanapigania utaifa wao. Kwa katika kupigania utaifa wao lazima hilo tulielewe katika mikakati yote na dhoruba zote. Na sasa hivi tunaona rais katoka huko. Mimi sipendi sana lugha za kibaguzi hizi au lugha za kipande pande sijui za nini na nini, rais Muislamu sizipendi sana, lakini kuna vitu ambavyo ukiviona test yake unaiona katika mazingira ya namna hiyo, na ndio inapelekea hivyo. Hoja yangu ya msingi kwa Peter Madeleka na hususan katika swala hili ambalo tumeliona serikali yetu imekuwa na tabia ya kuto kushughulika na masuala yoyote yanayohusiana na masuala ya muungano pale ambapo sheria zinakiukwa. Je, namaanisha nini? Kulikuwa na mambo 11 ambayo tunayajua yalikuwa katika mkataba wa muungano, Articles of Union, lakini yalikwenda kihunihuni mpaka yameongezeka mambo 20 na kitu. Huu uhuni hatuoni kwamba ndio unapelekea serikali kukosa legitimacy na legality ya kukemea uvunjwaji wa katiba, kwa sababu wao wenyewe wanavunja hiyo Articles of Union. Kwa nini nasema hivyo shangazi? Swali langu nafikiri limeeleweka vizuri. Swali langu ni kwamba je, moja ya vitu, kwa sababu niliwahi kusikiliza clip moja wakati anaichambua Jussa anajaribu kuchambua mambo ya muungano yale 11 na akaonyesha kwamba mambo mengi yameongezwa na yamekuwa ni mengi. Kwa mfano hiyo bandari, posta, ni swala ambalo akasema ni mambo matatu lakini yamewekwa katika mwamvuli wa kitu kimoja. Je, swala la bandari kwa original yake, yani uasili wake toka muungano na ile Articles of Union imekuwa drafted, je, ilikuwa ni swala la muungano? Ndio hoja yangu iko hapo. Katika yale mambo 11 ya muungano lilikuwa ni swala la muungano?
Sawa sawa. Nadhani Peter umeelewa swali alilouliza.
Nimelielewa dada Maria, na nalijibu kama ifuatavyo. Kwanza, kwa bahati mbaya sana, hati original za muungano, hati halisi hazijawahi kuwekwa hadharani. Na dada Maria, wewe ni shahidi, ulikuwepo kwenye bunge la katiba, na hiyo nayo ilikuwa ni hoja mpaka ikazua sintofahamu kubwa, na kwamba lini tuliwahi kuona hizi hati za muungano?
Tulipewa tulipewa, ingawa watu wanakataa.
Hatukuwahi kuziona hizo hati za muungano. La kwanza hilo. Lakini la pili, hata kama hizo hati hazijawahi kuwekwa hadharani, basi kwa uchache tunafahamu kwamba kuna idadi gani ya mambo tuliyokubaliana. Kwa idadi yalikuwa ni 11. Kwa hiyo kumbe uhalali wa jambo lolote lile la muungano ni lazima utokane na hati ya muungano. Jambo lolote ambalo limeingizwa katika orodha ya mambo ya muungano bila kufuata utaratibu wa yale mambo 11 ambao ulikuwa ni utaratibu wa makubaliano, hayo mambo yanakuwa ni batili. Kwa hiyo mimi kama mwanasheria ukiniuliza uhai wa mambo mengine 11 ambayo yamekuja kuongezeka kwa kadri umri wa muungano ulivyokuwa ukizidi kuongezeka, takwambia hayo mambo ni batili, kwa sababu hakuna original, hakuna process nyingine iliyofanyika ya kuyapata hayo 11 mengine ya ziada kama ambavyo tuliyapata yale 11 ya mwanzo. 11 ya mwanzo tuliyapataje? Tulikutana pande zote mbili, tukakaa kwenye meza alafu tukayapata. Haya 11 mengine tumeyapata kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo na lenyewe ni zao la muungano kwa mujibu wa zile Articles of Union. Yaani sijui kama unanielewa hapa, hebu ngoja nirudie.
Ndio.
Mimi napata.
Mambo 11 ya awali yamezaliwa kabla bunge hili la muungano halijazaliwa.
Yaani walikaa vikao pale mwanzoni kuanzia tarehe 22, kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 22 wamekaa wanajadiliana tunaunganaje, tunaungana kwenye mambo yapi, wakayaorodhesha yale mambo. Alafu ndio wakakubaliana tuitengeneze serikali itakayokuwa na sura hii na bunge litakalokuwa na sura hii na majukumu haya, wakakubaliana. Lakini baadaye yanakuja kuongezwa mambo mengine nje ya utaratibu wa kimuungano, yanaongezwa kupitia bunge, wakati bunge halina mamlaka ya kuongeza jambo lolote la muungano. Jambo lolote la muungano lazima litokane na ridhaa ya walioingia kwenye huo muungano, kama ambavyo walifanya kwenye yale mambo 11 ya awali. Kwa hiyo Wazanzibari wako sahihi kabisa wanapokuwa wanalalamikia kuhusu nyongeza ya mambo yanayowekwa kwenye muungano kiholela holela. Nilimsikia Mheshimiwa nani Jussa, Ismail Jussa akizungumza kuhusiana na swala hilo. Wako sahihi kabisa. Kwa hiyo ilitakiwa, kwa sababu hati ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni mkataba kama ilivyo mikataba mingine, na kwa bahati mbaya hakuna mahala popote katika mkataba wa muungano ambako kuna clause inayozungumzia kutakuwa kuna addendum. Addendum ni yale mambo ambayo ya nyongeza kwenye makubaliano yoyote ambayo awali yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mara nyingi huwa kunakuwa kuna clause hiyo kwamba ikitokea jambo fulani linahitajika kuongezwa kwenye mkataba huu, basi litaongezwa kwa mutual agreement between the parties. Addendum hiyo kwenye articles original za muungano haipo. Kwa hiyo kama hakuna addendum ya kuongeza mambo ya muungano, utaratibu unaotumika kuyafanya mambo mengine kuwa ni ya muungano, huo utaratibu ni batili. Na moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya marehemu Sheikh Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi kuhoji muungano mwaka 84 ilikuwa ni masuala haya, kwa sababu ukienda kusoma zile articles kuna mahala wanasema litaundwa bunge la kikatiba ambalo ndo litakuwa lina kazi ya kutunga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nenda kaangalia hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliipataje? Tuliipata kwa kuteua watu 10, wajumbe 10 kutoka ESP wakiongozwa na marehemu Sheikh Thabit Kombo Jecha, na wajumbe 10 kutoka TANU wakiongozwa na Mzee Pius Chipanda Msekwa. Wakakaa afu ndio wakatengeneza katiba ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuunganisha vyama, kwa sababu kumbuka hata vyama vya siasa haikuwa ni moja kati ya mambo ya muungano, na ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kuidhibiti Zanzibar ya Karume kuliko Zanzibar iliyofuata ya kina Aboud Jumbe na akina Mwinyi na akina Karume mdogo na akina Shein, kwa sababu utaona masuala ya vyama vya mkubwa alikuwa na audacity ya kusema huu muungano ni kama koti, likikubana unavua, unaendelea na biashara yako nyingine. TANU walipitisha azimio la Arusha mwaka 67, wakataka kuliextend liende mpaka Zanzibar. Marehemu Karume akasema hapana, hilo azimio lenu mwisho wake ni Chumbe. Chumbe ni kisiwa kinachotenganisha Zanzibar na Tanganyika. Unaona? Kwa hiyo haya mambo ya muungano, na kwa sababu yamekuwa yakifanywa kwa usiri, yakizungumzwa kwa usiri na yakachukuliwa kwamba kuyazungumza hadharani na kinyume chake ni dhambi, ndio maana yanatusababishia matatizo kila uchao. Hakuna mtu mwenye majibu sahihi ya haya mambo ambayo yanaonekana eti kwamba ni kero za muungano, kwa sababu ukitaka kuzungumza hadharani unashughulikiwa. Halmashauri kuu ya CCM iliyokaa pale Dodoma kuanzia Januari 26 mpaka tarehe 30 mwaka 1984 ilienda kumshughulikia Jumbe kwa jambo halali kabisa. Alienda kutaka kuhoji uhalali wa muungano according to the original articles of the union. Matokeo yake ukafanyika uhaini, kwa sababu Zanzibar ina rais wake ambaye hakuwekwa kwanza, hakuwekwa kwa mujibu wa utaratibu huo wa kamati kuu sijui ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM, na wala hakupaswa kuondolewa kwa utaratibu ule. Samahani, naenda nje ya mada kidogo kwa sababu ili watu waweze kuelewa complexities zilizopo katika swala hili la muungano na mambo yanayohusu muungano, kwa sababu usipoelewa asili ya huu muungano ni vigumu kuweza kujua na kuweza kuyashughulikia haya masuala yanayohusu muungano.
Sawa sawa.
Nadhani nitakuwa nimejitahidi kujibu hilo swali, dada Maria.
Kuna swali hili la kwenda mahakamani pia kwamba je, tunaweza tukaenda mahakamani kupinga mkataba huu wa DP World?
Sasa bahati mbaya sana dada Maria, kwenye hili swala ni kwamba masuala ya mahakama sio masuala ya muungano, ukiondoa tu swala la mahakama ya rufaa. Kwa hiyo hatuna mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo Zanzibar na Tanganyika zote ni subject kwenye mahakama hiyo. Mahakama pekee tulionayo ni mahakama ya rufaa ambayo ndio ya muungano.
Na mamlaka ya mahakama ya rufaa ni kwenye masuala yanayohusu rufaa.
Okay. Peter, ni kama umepotea sijui au umemaliza kuchangia. Sina uhakika kama Madeleka Okay, kumbe ni mtandao.
Mahakama Kuu ya Tanzania tena hawatoki Zanzibar. Umenielewa? Sasa unajiuliza ukitaka kwenda mahakamani utampelekea utapeleka mahakama ya kikatiba ni hii mahakama kuu ambayo sio ya muungano, ambao wale majaji wanateuliwa wasikilize hiyo concern ya kikatiba.
W, DPW.
Kwa hiyo kimsingi practically swala la kuchukua swala hili na kulipeleka mahakamani kikatiba, kwa sababu lina changamoto za kikatiba, haitawezekana. Labda upeleke mahakamani kwa njia zingine, lakini sio kwa njia ya kikatiba, kwa sababu hatuna mahakama ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako pande zote mbili za muungano ni subject kwenye mahakama hiyo.